Niishie hapo kusema ukweli, niendelee? Nitaendelea kwa sababu mnakipenda chama chenu na tunaowaangusha ni sisi viongozi huku mbele. Katibu, naomba usimame. Mwenyekiti, naomba usimame. Naomba wakili mbele yenu kwamba katibu na mwenyekiti kwenye kata hii wanaelewana au hawaelewani? Mwenyekiti kili na wewe ukili. Mwenyekiti, mnaelewana na katibu hamuelewani?
Anzia kumuuliza yeye mwenyewe.
Katibu, mnaelewana na mwenyekiti hamuelewani?
Kwa ujumla tulikuwa hatuelewani, lakini vikao vikishakaa vishatunani tuweka sawa.
Narudia tena, katibu, mnaelewana na mwenyekiti au hamuelewani?
Mara ya kwanza tulikuwa hatuelewani, vikao vishakaa tumeelewa.
Na lini?
Tarehe 26
Kikao gani?
cha kamati ya siasa.
CCM oye! Mwenyekiti, naomba ulithibitishe.
Kama alivyosema mwenzangu, hivyo ndivyo.
Kwa hiyo mnaelewana.
Tunaelewana vizuri.
CCM oye! Mtendaji, naomba usimame kidogo. CCM oye! Mtendaji, naomba utuambie, wewe kama mtendaji na gavana wa kata unayemwakilisha afisa tarafa na mheshimiwa diwani mwenyekiti wa wodi C wa kata, mna ugomvi gani? Taratibu, taratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na diwani sina ugomvi naye hata kidogo, isipokuwa siwezi kukasirika wala kujisikia vibaya pale anaponishauri kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Akishanishauri tunaendelea vizuri, tunachapa kazi, sina ugomvi naye. Lakini upande wa chama hata siku moja tujasotana vidole. Wamekuja kutaka taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo kwa ilani ya uchaguzi. Mara ya kwanza kwa kweli ile taarifa haikupokelewa. Mara ya pili taarifa ilipokelewa. Tunaendelea kufanya kazi nao vizuri, isipokuwa siwezi kujua ndani ya chama, lakini ndani ya serikali tuko safi.
Nashukuru. Kabla hujakaa, mheshimiwa diwani, hebu tuambie uko vizuri na gavana?
Naam. Tuko vizuri, ila upande wa maendeleo, shughuli za maendeleo kweli hatuko vizuri.
Hamko vizuri?
Kwenye shughuli za maendeleo.
CCM oye! Nataka nikae niendelee. Sasa naomba mtulie. Naomba mtulie.
Kuna kazi tunaagizana, utekelezaji unakuwa unaenda slow sana. Kwa kweli kwa hapo mimi huwa nachukia sana. Na ilifika muda mpaka niliwahi tamka kwamba sasa mimi sikutaki kwenye kata yangu. Kwa sababu baada ya kuona shughuli haziendi. Lakini amejitahidi tahidi mpaka ile zahanati sasa hivi amepaua. Kwa kidogo naona nani, lakini bado spidi sio yenyewe, spidi iko chini sana kwenye shughuli za maendeleo. Kwa sababu lengo ni kutaka kwenda, lengo ni kutaka Ivuna ibadilike, lakini spidi ndio kwa kweli kwenye shughuli za maendeleo kwa kweli huwa naumia sana.
CCM oye! Mnajua ni kwa nini nimemsimamisha mwenyekiti na katibu wa chama? Mnajua ni kwa nini? Ndani ya chama hawa wawili niliowasimamisha sasa hivi wote ni wajumbe wa kawaida kwenye vikao vya chama vinavyoongozwa na watu hawa wawili niliowasimamisha, katibu na mwenyekiti. Nikimaanisha huyu mtendaji wetu ni mjumbe wa kawaida sana kwenye halmashauri kuu. Tunapokuwa tunahoji na tunapokea taarifa ya utekelezaji, anakuwa ni sehemu ya wajumbe. CCM oye! Lakini diwani, mwenyekiti wa wodi C ambaye ndiye mwenyekiti wa shughuli za maendeleo yote, mtendaji ndiye katibu mwandishi wa kikao cha diwani cha wodi C. CCM oye! Sisi Chama cha Mapinduzi tunaumia na tunakerwa kuona kuna kila dalili ya wawili wanaopaswa kushirikiana kuwa wanakunjiana roho. Lazima mmoja akubali kwamba yeye ndo anaelekezwa, Mwingine akae kwa maana ya kuelekeza. Bosi wa kata kwa maana ya kiserikali na maendeleo ya kiserikali anayewawakilisha wananchi waliopiga kura ni mheshimiwa diwani. Huyo ndio bosi wetu. Wodi C maendeleo hayaendi, tunamswalika huyu diwani. Sasa yeye akishafanya mambo yake anakabidhi utekelezaji uendelee kwa mtendaji wa serikali. Mtendaji wa serikali. Sasa haya mambo wakati yanaendelea, kama wako vizuri maendeleo tutayapata. Lakini kama wanasigana sigana, hatuwezi tukapata maendeleo. Tunachokiomba kwako mtendaji, wewe ni mtoto wetu kabisa kabisa. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, unapokuwa kwenye vikao vyako, be strong, simama kwelikweli. Kama kuna mtu anataka kuchelewesha, wewe ripoti kwenye vikao vya chama. Yaani huku ndio unakojidai huko. Japo na kulaumu hata hili hukuripoti. Na ndio maana nimeona ni kuadhibu au kusimamisha wewe na mtendaji. Sisi tuliwaambia CCM tunajua kila kinachoendelea kwenye maeneo yenu. Tunajua hata msiposema. Ndio maana nimemsimamisha mmoja akapiga chenga, mwingine kaingia kingi. CCM oye! Nachowaomba baada ya kikao cha leo, mshikane mikono muendelee kufanya kazi. Sisi viongozi, mnapokuwa mnaendelea na hii hali mnatunyong'onyeza. Sasa sisi hatutaki tugombane mapema na watu wetu. Mtendaji, pigia debe, maendeleo yataenda spidi. Yaani wakati wao unatusimamia maendeleo, sisi kazi yetu ni kufanya wewe uwe na nguvu ya kusimamia maendeleo. CCM oye! CCM oye! Nafikiri limeeleweka. Viongozi wa chama, makundi ondoweni. Hamtokuwa na nguvu ya kuwakarakasha hao viongozi wa serikali kama nyinyi mna mipasuko hata siku moja. Na huu ndio ukweli ambao hamtakaji tuwaambie. CCM oye! Ondoeni makundi. Hiki chama sio chenu. Kama kuna watu wangekuwa na hati miliki, mimi nisingekuwa mwenyekiti. Lakini walionipa mwenyekiti si nyinyi wenyewe. Nyinyi wote ndio mlionipa mwenyekiti. Mlikuwa mnanifahamu? CCM oye! Kutokana na viongozi wa chama na viongozi wa serikali kutoelewana katika kushirikiana kuwaletea maendeleo wananchi, lakini hasa ni pale ambapo viongozi wa serikali wanaona wao ndio kila kitu na kusahau mamlaka ya Chama cha Mapinduzi kama chama dola, chama ambacho kinaisimamia serikali. Na pale ambapo Chama cha Mapinduzi kwa kufuata utaratibu ambao upo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 na maelekezo yaliyoelekeza ni wajibu wa Chama cha Mapinduzi kuisimamia serikali katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio ya uchaguzi. Sasa pale inapofika viongozi wa chama wanakwenda kuwapa maelekezo, wanawasimamia viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali wanaona hawana haki na wala si wajibu wao kama viongozi wa chama kuwasimamia wao na kujiona wao ni kila kitu, na ndicho kinachofanya kutoelewana katika kushirikiana kusimamia maendeleo ya wananchi. Sasa kama Chama cha Mapinduzi hili tumelilani na tumelikemea, na ndio maana tunafanya ziara wilaya nzima, kata hadi kata, kuhakikisha kata zote 29 tunafikisha ujumbe huu ili wananchi wapate maendeleo chap chap, sambamba na spidi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, serikali ya awamu ya tano anayoiongoza.
Kwa Clemens Sebe Wega, katibu siasa na uenezi kata ya Ivuna. Mwenyekiti huu mimi kwangu binafsi nimefarijika Na wajumbe wote wa kata hii nadhani wamefarijika sana kwamba inawezekana hawa wakamaliza mgogoro wao kabisa kabisa kama walivyokiri wenyewe mbele ya mkutano huu kwamba sasa tumeacha.
Bernard Chilongwa. Nimefarijika sana hasa ujio wa mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Momba kuweza kufika hapa kuweza kuwasilisha masuala ya Chama cha Mapinduzi. Nimefurahia kwa nini? Kwa sababu mimi kama muasisi wa Chama cha Mapinduzi nilikuwa naona kuna tatizo la maendeleo kwenye kata yetu, kwa sababu viongozi wenyewe hasa chama kinachotawala na serikali yake walikuwa hawana umoja. Na mahala popote ambapo hakuna umoja hakuwezi kukawa na maendeleo. Kwa hiyo tunatarajia sana hao washikamane ili kuwe na maendeleo. Kwa hiyo kujia kwa mwenyekiti hapa nimefurahi sana kwamba ametatua hili tatizo, na tunaomba sasa viongozi waweze kuleta maendeleo. Mimi niligundua kwamba tatizo kwanza hawakusamini wale wadogo zao walio chini. Kwa sababu wewe kuwa mwenyekiti wa kata au katibu wa kata si kwamba unajua kila kitu. Haitakiwa kushirikisha viongozi wale wa matawi waweze kupata ushauri wao, lakini kutokana na kufanya vikao kule kuliwasababisha wao waendelee kugombana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.